Yaani furumbu. Ungekufa bila naye kuona paradiso ndio.
Ila mguu nani umeumia?
Ungekufa bila kuona paradiso.
Ndio nakwambia wewe acha wewe. Hivyo wanafikiri tukio hili ni dogo. Ili tukio unaweza kuliona kama dogo, hili tukio lilikuwa linakwenda na watu hili. Hamna, yani wewe unafikiri yani mshtuko. Hii tukio lilikuwa sio mchezo hili. Yaani tukio lilikuwa linaondoka na watu.
Kifupi leo tumeshangaa sana sababu imetokea mvua ajabu ambayo imenyesha yenye upepo ambao ulikuwa hauna mwelekeo.
Eh. Ndio.
Umeona?
Akuwepo angekufa wewe.
Huo upepo ulikuwa mwingine unatoka chini upande wa Zambia unaenda hivi, mwingine unatoka huku unaenda huku, na mwingine unatoka huku unaenda huku.
Ndio.
Umeshanielewa? Sasa cha ajabu tulichokiona mara ya kwanza tukaona tawi linaanguka la kwanza. Tukashtuka, tukajua basi kawaida ni mvua tu yenye upepo. Tukaendelea kujadiliana na jamaa zangu kwamba mara ya kwanza huyu mtu umeweka kumvunja mtu mkono, tawi lilipo katika limgonga nani mtu mkono likamvunja, unaona? Sasa tunazidi kujadiliana, tunapiga story, mara tunaona mti unashuka. Wakati kuna mvua kali yenye upepo mkali.
Tuambie katika mtu kudondoka kuna mtu aliumia?
Aliyeumia ni mdogo wangu mmoja Baraka na Jose, ila wameumia sio kivile sana.
Ndio.
Sababu kama mdogo wangu Baraka nimeona anachechemea, alafu Jose naye ndo ametoka hospitali sasa hivi, amekuja na karatasi kuhusu kutibiwa nini basi. Ila maafa makubwa ambayo umeleta huu mti ndio hivi, kama unavyoona jengo limebomoka, ofisi yetu ndio hiyo hapo, ndio unaona pameharibika. Na tunashukuru Mungu bwana, TANESCO kama walijua wakawa wamekata umeme kwa sababu
Ndio ameshuka, mlikuwa ndani.
Tulianza kutoka
Mmoja?
tulikuwa tumetoka moja kwa moja.
Hakuna aliyeumia. Yuko wapi aliyeumia? Pole sana.
Fresh.
Mama vipi? Unaitwa nani?
Jose. Sasa hapo unajua sisi tulikuwa tumekaa dukani.
Ndio.
Tulikuwa watu kama sita hivi kama sikosei.
Ndio.
Katika watu sita tulikuwa tumebanana humu ndani. Mmoja wetu ndo akaona mti unaposhuka.
Ndio.
Katika harakati za kujiokoa mimi nilikuwa kuna dogo moja alikuwa ni mdogo kuliko wote. Ninapompush yule dogo, ukuta ndo kwa umenishukia mimi.
Kwa hiyo umedondokewa na mkuta.
Kwa umenishukia.
Umeumia vipi?
Mgongoni.
Na mguu nao unachechemea nini tatizo?
Mguni huko katika harakati za kukimbia. Katika harakati za kukimbia ndo nimeshuka kwa
Mmoja naye akatoa maelezo mengine zaidi.
Tulikuwa mvua inanyesha huku tumetulia tunasikiza nyimbo ya Diamond huku.
Ndio.
Tunasikiliza muziki hapa, tulikuwa tumetulia na ndugu zangu humu ndani.
Ndio.
Tunatulia, tunashangaa tu ghafla mtu ndio ukawa unashuka. Ulikuwa kwanza kakipande ka mtu.
Ndio.
Ulivyoshuka kakipande ka mtu tukawa hatujashtuka. Mara ya pili ndo tukakuta tu mtu mwingine unashuka, tumekaa humo ndani tukakuta tu vumbi zinashuka.
Ah, pole sana.
Asante.
Umeumia wapi?
Mguu naona tu umeshtuka.
Mguu.
Ndio alikuwa ananinyosha nyosha hapa, naona unaweza kawa kidogo.
Ah, pole sana.
Asante.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.